Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema ya kuwa wanajeshi wa Ukraine sasa ni jumla ya wanajeshi 880,000 wenye jukumu la kuilinda nchi nzima dhidi ya wanajeshi 600,000 wa Urusi waliojilimbikizia katika maeneo maalum. Akizungumza katika mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari na waziri mkuu wa Poland wa kuitwa Donald Tusk huko Warsaw, Zelensky alisema ya kuwa mkusanyiko wa wanajeshi wa Urusi unaleta faida kubwa. Wanajeshi wa Urusi wamejilimbikizia katika maeneo kadhaa, kwa hivyo katika maeneo mengine wana faida kiasi, Zelensky amesema hivyo. Ukraine pia imekuwa ikikabiliwa na uhaba wa wafanyakazi haswa katika jeshi la watoto wachanga, wakati Urusi imeongeza mashambulio yake katika jimbo la Donetsk tangu msimu wa joto wa mwaka 2024. Mapema Januari 14 mwaka huu pia kashifa ilizuka nchini Ukraine, huku wanajeshi wa jeshi la wanahewa wakidai walikuwa wakihamishwa ili kuimarisha kikosi cha watoto wachanga. Kamanda mkuu Oleksandr Syrskyi alitoa agizo mnamo Januari 11 kuhamisha zaidi ya wafanyakazi 5,000 wa jeshi la anga hadi vitengo vya jeshi la ardhini, ambapo afisa mkuu wa jeshi la anga alizungumza bila kujulikana akisema uhamasishaji ulianza mnamo msimu wa mwaka 2024 na sasa umefikia kiwango muhimu na wafanyakazi wa kitengo wakishuka hadi asilimia 50. Wafanyakazi wakuu wa kikosi cha wanajeshi cha Ukraine walikanusha madai ya kuhamisha wafanyakazi wa kiufundi na wa anga wakisema ya kwamba rasilimali hizo zinaongezwa. Wakosoaji wametaka mageuzi ya kina ya uhamasishaji, kwani jeshi la Ukraine linakabiliwa na changamoto zinazohusiana na idadi ya watu na mchakato usio sawa wa uhamasishaji, ambako mwaka uliopita pia Ukraine ilipunguza umri wake wa chini wa uhamasishaji kutoka miaka 27 hadi 25, lakini pia ilikataa wito kutoka kwa washirika wa kimataifa ili kupunguza zaidi hadi umri wa miaka 18. Zelensky pia aliripoti maendeleo katika uzalishaji wa silaha akisema ya kwamba Ukraine sasa inashughulikia asilimia 33 hadi asilimia 34 ya mahitaji yake ya kila mwaka ya silaha kutoka chini ya asilimia 10 kabla ya uvamizi kamili kutoka Moscow. Ambapo Ulaya na Marekani pia hutoa zaidi ya asilimia 60 ya silaha za Ukraine, huku kila moja ikiwa na takribani asilimia 30. Naye mwandishi wa kuitwa Samuel Charapi yeye pia amesema ya kuwa kutumwa kwa wanajeshi wa Ulaya kufuatilia utiifu wa usitishaji mapigano nchini Ukraine kama sehemu ya mchakato wa suluhu kunaweza kuibua mzozo kati ya Urusi na Marekani katika siku zijazo. Mwandishi huyo ambaye ni mwanasayansi mkuu wa masuala ya kisiasa katika shirika la Rendi au shughuli zake pia zinatambuliwa kuwa zisizohitajika nchini Urusi, aliandika katika safu yake ya kwamba rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump na viongozi wa Ulaya wameungana kwa maoni ya kwamba wanajeshi wa Ulaya wanahitaji kutumwa nchini humo Ukraine baada ya mzozo kuisha. Lakini hata hivyo, kwa maoni yake, wazo hilo la kuweka askari wa Ulaya nchini Ukraine litasalia kuwa tatizo kubwa zaidi, kwani Magharibi italazimika kuamua juu ya mfano wa uwepo wake wa kijeshi. Kwa kawaida vikosi vya kulinda amani vinaanzishwa na mashirika ya kimataifa kama vile Umoja wa Mataifa. Hiyo pia inafanywa kwa sababu, alisema, kwa sababu wanakusudiwa kuwa mhusika watatu asiyeegemea upande wowote na mwenye uwezo wa kusuluhisha mizozo. Lakini hata hivyo, nchi za Ulaya ambazo zinasaidia kikamilifu serikali ya Kiev haziwezekani kuhakikisha njia isiyo Na upande wowote na isiyo na upendeleo. Pili, mchambuzi huyo alisema ya kwamba nchi za Ulaya zitalazimika kutekeleza ahadi ya kuizuia Urusi ikiwa hatua za kijeshi zitaanza tena. Na aliongeza kuwa kwa hakika wazungu wanahitaji kuamua ikiwa wako tayari kwa mzozo kamili na Urusi ikiwa Moscow itaona haja ya kutumia nguvu za kijeshi kwa mara nyingine tena. Mwandishi huyo aliendelea kusema ya kuwa Trump huenda akajaribu kuiondoa Marekani katika masuala ya usalama ya Ulaya, lakini hatimaye Washington inaweza kutumbukia katika mzozo mpya, kwani mgogoro kamili kati ya Urusi na washirika wa Marekani katika Ulaya ambapo Wamarekani walikaa kando ni vigumu kufikiria, walakini ikiwa hilo lingetokea, pigo kwa uaminifu wa NATO labda lingekuwa mbaya zaidi. Charapi alisisitiza kuwa wazo la kuweka askari wa Ulaya huko nchini Ukraine linashindwa kutilia maanani au kutiliwa maanani kutokana na msimamo wa Moscow, ambayo pia maafisa wake wakuu walisema mara nyingi ya kwamba suluhu yoyote inayowezekana lazima ijumuishe dhamira ya Ukraine kutokaribisha vikosi vya NATO kwenye eneo lake nchini humo.
Lakini pia unaweza ukajiunga sasa na grupu letu la habari na matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita kwa njia ya WhatsApp, ambako pia kwa baadhi ya vigezo na masharti ya jukwaa pendwa la YouTube, kuna baadhi pia matukio kuyaweka hadharani imekuwa ni vigumu. Hivyo basi ukiwiwa, unaweza ukajiunga na grupu la habari na matukio hayo kwa njia ya WhatsApp. Unaweza ukajiunga sasa kupata taarifa hizi na matukio hayo kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa siku 30 kwa kulipia sasa kwa nambari ya Tigo Pesa kwa zamani ikifahamika kama Mixx by Yas kwa sasa, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Hiyo ndio nambari pekee pia ambayo itakuwezesha kulipia kiasi cha shilingi 2500 na kujiunga moja kwa moja na grupu la habari na matukio ya kivita moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati kwa njia ya WhatsApp.